Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Jana nilikusanua story kuhusu mmoja kati ya mambo ambayo aliongea Diamond Platnumz kwenye exclusive interview na Lil Ommy kwenye The Playlist ya Times FM kuhusu naibu waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo Bi Juliana Shonza kufungia baadhi ya nyimbo za Bongo Flava kwa madai ya kutokuwa na maadili. Ni mengi ambayo alifunga Diamond Platnumz, yakiwemo maneno makali kwa mwanamama huyo, kitu ambacho kilifanya story hiyo kuwa moja kati ya story kubwa siku ya jana. Bi Juliana Shonza amejibu alichokiongea Diamond jana baada ya kupigiwa simu na ripota wa Mwananchi Digital na kudai kuwa hayuko tayari kukizungumzia kile ambacho kimejibiwa kwenye mitandao ya kijamii, huku akidai kwamba utaratibu wa kiofisi hauruhusu kujibu maneno ya kwenye mitandao. Pia Bi Shonza ametoa mwongozo kuwa kama Diamond Platnumz ana malalamiko yoyote afuate utaratibu kwa kuyapeleka ofisini au kuandika barua. Baada ya kusikia majibu hayo ya naibu waziri, Diamond Platnumz alidondoka kwenye ukurasa wake wa Twitter na kudondosha tweet iliyosomeka: swala la barua unalijua leo baada ya kukosa pointi sahihi. Ungekuwa unajua kama utaratibu sahihi ni kuandika barua, mbona ukuwatumia pia wasanii barua za kuwa unafungia kazi zao? Kwa kuwa uliyapeleka social media na radio, nami nakupelekea huko ili uenjoy zaidi. Then akamaliza kwa kuweka ki-emoji cha love. Nini maoni yako kwa kile ambacho amekiandika Diamond? Unahisi ni sahihi kwa Diamond kuendelea kujibizana na mheshimiwa? Drop comment yako kwenye uwanja wa comment.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.